Kombe lililobaki, yani tunalolitolea macho sana ni kombe la klabu bingwa barani Afrika, ila kombe la ligi kuu hakuna kutuzuia.
Mbali na mchezo ambapo mnacheza dhidi ya Gor Mahia kutoka nchini Kenya, lakini kuna matukio mbalimbali ambayo yanatarajiwa kufanyika hapo baadaye. Ni kipi unachotarajia kushuhudia au surprise ipi ambayo unaitegemea? Tukiachana na wachezaji ambao wamesajiliwa, lakini matukio ambayo yameahidiwa, kipi kikubwa ambacho wewe unakisubiria kwa hamu hapo baadaye?
Ni wasanii tu, maana tumejiandaa kila kitu. Wasanii unavyowaona kama kina Alikiba, vitu wanavyovifanya ni vitu vikubwa sana. Kwa hiyo na Mbosso Khan Mshedede leo ataperform, Mbosso leo atafanya vizuri pale. Kwa hiyo sisi hatuna cha kumdai Mo Dewji msimu huu. Kwa hiyo yani zaidi ya hapo sisi kikubwa tunachokiangalia ni timu tu ifanye vizuri ligi kuu. Sisi hatuna mambo mengi, ila kwa leo sisi tumejiandaa vizuri, tupo fulu kama unavyoona umati wa watu. Saizi tu kama dakika ngapi uwanja utajaa. Sisi hatuna mambo mengi.
Na ukiangalia zile hamasa zilizofanyika ndani ya wiki nzima, ulishiriki kwa upande upi kwa upande wako?
Mimi sikushiriki kwa ukubwa kivile, nilikuwa na mambo mengi. Kusema ukweli mimi sikushiriki, lakini leo ndo nimejiandaa kushiriki mambo mengi sana. Leo nitashiriki, najitahidi kadri iwezekanavyo. Leo nitaonesha, yani leo nitaonesha vibe yani uwanjani leo kwamba ni mtu ambaye nitafanya vizuri sana uwanjani.
Na ni kipi labda unawaambia mashabiki ambao mpaka sasa hivi bado hawajajongea maeneo haya ya viunga vya dimba la Benjamin Mkapa?
Mimi nawaambia wawahi mapema kabisa, maana uwanja unaonekana leo utajaa mapema sana, waje waone. Sisi wenyewe kama unavyotuona watoto wa Msimbazi leo tumejiandaa kuujaza uwanja, na ndo kama mnavyoona hivi uwanja unajaa mapema kabisa. Yaani sisi leo tunajaza uwanja, sisi hatujaja kuacha mapengo mapengo kwenye uwanja, sisi tumekuja kuujaza uwanja.
Nikushukuru sana.
Asante.
Na mtazamaji, kama nilivyokuambia, kinachoendelea ni maandalizi kuelekea hapo baadaye, na kama unavyoshuhudia ni dimba la Benjamin Mkapa, mabango mbalimbali yakijieleza Simba Day 2025, tukio lililokuwa likisubiriwa kwa nguvu, likisubiriwa kwa hamu na mashabiki mbalimbali wa soka, hususan Simba Sports Club. Hamasa zikiwa zimefanyika ndani ya wiki nzima kuhamasisha mashabiki kuelekea katika tukio hili, na yalielezwa matukio mbalimbali ambayo yatafanyika katika eneo hili la dimba la Benjamin Mkapa. Bado naendelea kuzungumza na mashabiki kujua ni kipi wanatarajia, ni kipi wanategemea hapo baadaye katika kilele cha Simba Day hapa dimba la Benjamin Mkapa. Habari yako?
Salama za kwako.
Salama. Naona umependeza kabisa na uzi mpya kabisa wa Simba.
Nimependeza na nimembebea Ally Kamwe muogo, ape kataka kichwa. Yeye kataka kichwa tu, anataka kichwa na sisi tumeambiwa tule muogo karanga.
Korofi sana.
Sio ukorofi, ukweli tunaongea.
Na labda ni kipi ambacho unatarajia wewe hapo baadaye matukio yaliyotangazwa, ni kipi kikubwa unachotarajia kukishuhudia tukiachana na mchezo dhidi ya Gor Mahia?
Mimi nataka kuwashuhudia wachezaji wapya. Wengine kwa mfano mimi siwafahamu, wengine waliosajiliwa kwenye dirisha hili. Kwa hiyo nataka tuingie humu uwanjani tukaangalia wachezaji wetu wapya waliosajiliwa.
Na una kipi ambacho labda surprise kubwa tukiachana na wachezaji, sawa wamesajiliwa, watu walishatambulishwa kwenye mitandao, surprise ipi kubwa ambayo unaitarajia wewe huyo ni Yasin surprise kwangu?
Surprise kubwa nahitaji. Surprise kubwa nahitaji. Mimi naitarajia surprise kuwaona wachezaji wangu. Kwa ajili tunaingia msimu mpya wa NBC, tumetujipange, tunataka tukaangalie kikosi tuliochukua, watu wamejipanga, ndio hivyo.
Mimi nikutakie kila la heri na hapo baadaye katika matukio hapo baadaye.
Na usisahau kumwambia Ally Kamwe tumembebea muogo wa.
Ujumbe umefika. Mtazamaji, kama unavyoshuhudia ni mashabiki wakiendelea kujongea katika eneo hili la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, na sisi tunaendelea kuzungumza na mashabiki mbalimbali wakieleza hisia zao kuelekea katika kilele cha Simba Day hapo baadaye dimba la Benjamin Mkapa. Na kama unavyoshuhudia mashabiki wamewasili mapema kabisa maeneo haya viunga hivi.
Asante sana.
Ni kipi unatarajia hapo kwa mnyama hapo baadaye katika dimba la Benjamin Mkapa kuelekea kilele cha siku ya Simba Day?
Mimi nafurahi kwa sababu ya mashabiki. Napenda tupate wachezaji wazuri. Nategemea kutambulisha wachezaji wazuri.
Na labda surprise ipi unaitegemea kuishuhudia hapo baadaye na umejiandaa vipi?
Nimejiandaa na surprise ya wachezaji. Tumeambiwa kuna wachezaji kutoka sehemu mbalimbali, nchi za nje. Kwa hiyo tunawategemea, nategemea sana kuwaona leo.
Waliosajiliwa wale tulioona wametambulishwa kwenye mitandao, nahisi wanakidhi mahitaji yenu katika msimu unaofuata wa ligi na mashindano mbalimbali?
Yesu anakidhi mahitaji yetu.
Na una neno gani wa kuambia mashabiki ambao bado hawajawasili eneo hili?
Mashabiki ambao bado hawajafika hapa, una neno gani la kuwaambia?
Mimi nawaambia mashabiki waje kwenye mnyama. Leo ni ubaya ubwela, waje washuhudie wenyewe kwa Mkapa kimeuma.
Mtatoboa?
Tutatoboa. Tunatoboa sana, tunajiamini tutatoboa. Mnyama hajawahi kushindwa, tutatoboa.
Mtawapiku wapinzani katika siku ya leo?
Tumeshawapiku, sio watu tutawapiku, tumeshawapiku tayari.
Tamasha bado ni baadaye, lakini rasmi tamasha lenyewe.
Hapana, tushawapita, hawana la kutuambia.
Yaani mmewapita kabla hamjafanya.
Kabla hatujafanya tushawapita.
Nikushukuru sana.
Haya, asante.
Mtazamaji, kama unavyoshuhudia bado mashabiki wakiendelea kuwasili katika maeneo haya ya dimba la Benjamin Mkapa hapa jijini Dar es Salaam, na sisi bado tunakuletea matukio mbalimbali, hususan mashabiki wanazungumza nini, wanaongea kipi kuelekea hapo baadaye, ambapo matukio rasmi yataanza muda mfupi ujao katika dimba la Benjamin Mkapa, na sisi tutakujuza mashabiki wanazungumza nini na kitakachoendelea pia ni kipi, hisia zao, yakiwa maandalizi yameshafanyika makubwa kuhakikisha kwamba mashabiki wanaitikia, mashabiki wanapokea kile ambacho wanaletewa na viongozi wa Simba Sports Club. Na kama unavyofahamu, tamasha hili la Simba Day sio mara ya kwanza kufanyika, ni miaka mingi ikiwa imefanyika na kukuwa na matukio mbalimbali yakiendelea kufanyika kuonyesha kwamba ukubwa wa klabu ya Simba unaendelea kutambulika pamoja na kutambulisha. Niko bado na mashabiki tukiendelea kuzungumza nao kuhakikisha kwamba wao wanazungumza nini kuelekea katika Simba Day kwa maana ya kilele hapo baadaye. Ni kipi watakiongea, ni kipi watakisema kuhakikisha kwamba wao wenyewe wamekipokea kwa kiasi gani kile ambacho wameletewa na viongozi wao. Na kama unavyoshuhudia mashabiki wakiwa na uzi wa mnyama mpya kabisa wa Simba Sports Club. Habari yako mdada?
Salama.
Kwema kabisa.
Kwema.
Na uzi mpya kabisa wa Simba.
Kabisa. Uzi matatu.
Umependeza sana.
Asante.
Umejiandaa vipi kuelekea hapo baadaye matukio mbalimbali yakiwa yameshatangazwa yatafanyika hapo ndani ya dimba la Benjamin Mkapa?
Nimejiandaa kuishangilia timu yangu vizuri.
Na unatarajia kitu gani labda kikubwa zaidi katika siku ya leo?
Siku ya leo natarajia tambulisho Feitoto.
Dada umejipanga. Yaani umejiwekea kabisa.
Nimejiandaa.
Asipotambulishwa. Asipotambulishwa si unazimia.
Siwezi kuzimia.
Lakini wewe weka 100% anatambulishwa.
100% nimejiandaa.
Eti dada yangu.
Kweli nakwambia.
Kwa hiyo hujaona yoyote wengine zaidi ya Feitoto tunaisubiria kwa hamu.
Yuko Kante, Soa pia anatarajiwa wao kutambulishwa.
Unadhani kikosi kilichotambulishwa hichi sasa kwa msimu huu tumeona sasa kwenye mitandao kitaleta matumaini gani kuelekea msimu mpya wa mashindano?
Kitaleta mabadiliko kwenye timu yetu. Kitatuletea mabadiliko kwenye timu yetu.
Kumbe mnaliona hilo hapo. Mimi nikushukuru sana.
Asante.
Okay, okay.
Bye.
Mtazamaji, kama unavyoendelea kushuhudia ni mashabiki wakiendelea kuwasili katika viunga vya dimba la Benjamin Mkapa kushuhudia matukio mbalimbali muda mchache kabisa ujao, ambapo kutakuwa na matukio mbalimbali yakionyeshwa yakiendelea kushuhudiwa na mashabiki ambao wamefika tayari katika eneo hili la Benjamin Mkapa. Bado tunazungumza na mashabiki kujua ni kipi wao wanategemea au wanatarajia katika siku hii ya leo. Habari yako?
Safi, kwema.
Kwema, na uzi mpya kabisa wa mnyama.
Mapema tu, sinaelewa.
Unajisikiaje yani?
Najisikia furaha kuiona siku kama ya leo, ni siku kubwa pia kwa wanasimba wote.
Na ukiangalia kilichofanyika maandalizi kwa jumla, una neno gani kwa viongozi ambao matamasha haya yamekuwa yakifanyika na mabadiliko makubwa tofauti tofauti kwa kila mwaka?
Kwanza nawapongeza kwa kuendeleza mwendelezo kuwa mzuri na umeigwa na watu wengi, nadhani wewe mwenyewe shahidi, mpaka na wenzetu pia wakaamua kutuiga mpaka leo tulipofikia, ni jambo zuri sana.
Na unatarajia labda kitu gani katika siku hii ya leo katika dimba la Benjamin Mkapa hapo ndani?
Leo nategemea wanasimba wote tupate furaha, hicho ndo tunachotegemea watu wote.
Na kipi una cha kuwaambia wana Simba ambao bado hawajawasili au wengine wanasita kuwasili katika eneo hili?
Kwanza tiketi zilishauzwa kwa mujibu wa klabu ya Simba, klabu yetu. Kwa hiyo kama unakuja uwanjani hakikisha umebeba kadi yako kwa ajili ya kuweza kuingia ndani. Kama hauna kadi, hujakata tiketi, na maana pumzika tu nyumbani.
Surprise ya mchezaji gani unaitarajia?
Surprise, wachezaji ni wengi nadhani wazuri wamesajiliwa. Kiufupi mi wote nategemea nione surprise ya sasa uwanjani na sio kuwaona.
Inawezekana kuna mmoja labda hajatajwa rasmi, yupo kawekwa kama surprise package tunasema. Unatarajia yupi labda?
Matarajio yangu sina uhakika zaidi, lakini nilisemwalo lipo. Naweza ikawa kuna surprise pia, hamna tatizo, tutafurahi zaidi. Kama kutakuwa na surprise tutafurahi zaidi.
Bado hujawaza ni yupi labda atakuja kutambulishwa?
Bado sijawaza.
Shukrani sana.
Nashukuru pia.
Mtazamaji, kama unavyofahamu, bado tunaendelea kuzungumza na mashabiki wa hapa hapa dimba la Benjamin Mkapa wa klabu ya Simba kushuhudia hapo baadaye. Kwa upande wako, wanatazamia nini au wanatarajia kipi kuelekea hapo baadaye, matukio mbalimbali yakiwa maandaliwa kadiri wiki nzima, hamasa zikiendelea kufanyika katika eneo hili kuhakikisha kwamba mashabiki wanasogea, mashabiki wanajongea kwa ajili ya kuendelea kuipa sapoti timu yao kuelekea kunako msimu ujao wa mashindano kubwa, wakianza na ligi kuu soka Tanzania bara na mashindano ya kimataifa. Pia kuna mashindano mengine ya hapa ndani, bado wakisema kwamba wamejipanga kuhakikisha kwamba mwaka huu kauli mbiu yao ni moja tu, kuhakikisha wanaitetea klabu yao na kuipa makombe. Sisi tunaendelea kuletea matukio mbalimbali kutoka kwa mashabiki ambao wameendelea kusogea katika viunga vya Benjamin Mkapa kuhakikisha kwamba hapo baadaye wanaingia ndani ya uwanja kushuhudia au kuona ni nini ambacho kitajiri, ni nini ambacho kitatokea kwa yale matukio ambayo yametambulishwa au yale matukio ambayo yametajwa yatafanyika katika dimba la Benjamin Mkapa hapo baadaye. Ni mashabiki wakiendelea kuwasili katika viunga vya Benjamin Mkapa kuhakikisha hapo baadaye wanashuhudia au wanafika kwa haraka zaidi kuingia wakiwa wameshajikatia tiketi zao, na kama unavyofahamu tiketi kwa ajili ya kushuhudia tamasha hili ziliisha mapema mno, na hii ikionyesha kwamba ni kwa jinsi gani mashabiki walikuwa na hamu au walikuwa na wanatamani kuja kushuhudia tukio hili ambalo limekuwa likifanyika kwa miaka mingi, likiwa limefanyika mara nyingi na matukio pia yakitambulishwa kwa utofauti utofauti, na ikiwa na kwa ukubwa pia kulibeba tamasha hili la Simba Day ambalo kubwa limekuwa ni utambulisho wa wachezaji kuelekea msimu ujao wa mashindano. Na kama mnavyofahamu, mwaka huu wametambulishwa wachezaji mbalimbali wa klabu ya Simba. Bado naendelea kuzungumza na mashabiki ambao wamewasili katika viunga hivi. Habari yako?
Salama ra.
Kwema kabisa.
Kwema.
Bado nakuona na uzi mwingine, lakini uzi mpya uko wapi?
Uzi mpya upo lakini sema hali.
Baadaye lakini tarajia.
Baadaye.
Na labda kwa upande wako umeshawasili katika dimba la Benjamin Mkapa kwa ajili ya shughuli hapo baadaye muda mchache ujao. Umejipanga vipi?
Kujipanga kwenye shughuli au kujipangaje?
Kwa ajili ya kutoa hamasa unapokuwa uwanjani, labda matukio mbalimbali yanayopangwa kufanyika.
Ni kama kawaida yetu Simba Day inajulikana. Hata ukija hapa una furaha utafurahi. Ukija una furaha utafurahi.
Na
Kama mimi unavyoniona hapa sina furaha, kuna mambo yangu, lakini nilivyofika kidogo ulivyoanza kunihoji furaha imeanza kuja.
furaha imeanza kuja kidogo kidogo, mwisho itakuwa furaha ya hali ya juu.
Ndio imeanza kuja.
Na labda ukiangalia matukio yaliyoandaliwa kwa wiki nzima, kwa leo unatarajia surprise gani ambayo unatarajia au unatamani uione
Unajua surprise ni surprise. Yaani hiyo ni surprise kama ilivyo. Huwezi kama jina lake.
kama jina lake?
Kwa sababu huwezi kusema kwamba labda kuna kitu fulani. Ukianza kuhisi hiyo sio surprise tena. Yaani hiyo ipo kama jina lake lilivyo hivyo hivyo.
Na ni kitu gani kikubwa ambacho unakitarajia katika matukio ya leo?
Sijakuelewa.
Kitu gani kikubwa ambacho unakitarajia kukiona katika matukio ya leo?
Yaani kiukweli mimi leo sikutaka kukaa kwenye TV. Nimekuja uwanjani, kikubwa sio kwa ajili ya burudani tu. Nimekuja kuangalia kikosi changu. Hasa ndo kikubwa mimi.
Mimi nikushukuru sana, nakutakia kila la heri.
Asante sana. Kwa majina naitwa Magoli ya Mbali, driver bajaji. Napatikana Kipunguni Ukonga.
Shukrani sana.
Asante.
Mtazamaji, kama unavyoendelea kushuhudia, bado niko na mashabiki wa klabu ya Simba, na hapa kubwa ni kuzungumza ni kwa jinsi gani wao wameipokea siku hii, ikiwa siku ile kwa kusubiriwa kwa hamu sana dimba la Benjamin Mkapa. Kwema
Kwema dada, kwanza nashukuru sana. Nimetoka mimi nimetoka Ifakara. Nimetoka Morogoro Ifakara kwa ajili ya Simba kwa sababu kwa ajili ya usajili, kwa sababu watu tuna hamu ya kuangalia timu yetu usajili, najua usajili mzuri.
mahususi kwa ajili ya Simba Day.
Japo wachezaji tunaona kwenye timu za AFCON huko, lakini tunataka kwenye timu yetu ambayo ya Simba Sport Club. Kwa hiyo mategemeo kwamba timu yetu itafanya vizuri kwa mechi ya kimataifa na ndani.
Na labda katika siku hii ya leo, kwa upande wako umeipokea vipi? Miaka mingi imekuwa ikifanyika, Na tumeona mabadiliko kwa kila mwaka. Kwa upande wako kwa hii leo umeipokea vipi?
Mimi kwa nashukuru Mungu kwanza nimeipokea vizuri. Na sasa familia yangu yote iko vizuri, ndugu na majamaa mpaka leo tunakutana Benjamin Mkapa kwamba wote tuko vizuri. Kwa matumaini kwamba timu yangu leo itafanya vizuri na kila mmoja ataenjoy. Kwa hiyo tunashukuru sana hivi. Na maana wote tunakutana hapo tu wazuri, tuna enjoy, marafiki tuko tunakutana, ndugu na majamaa wote hapo. Hatumbagui mtu. Mtu yote anakuja kuangalia burudani. Hatuna ubali kusema wewe sio timu fulani, sisi tunakaribisha, maana sisi Simba Day tumeanzisha sisi na wanafahamu.
Kwa hiyo mnatamba nayo
Tunatamba naye yani kwa maana mpaka tunakesha mpaka asubuhi, hata ukitama tu kesho tunakesha kwa sababu ni timu yetu tunaikubali. Kwa kuhusu kwenye jezi nasikitika sana kwa sababu mke wangu alikuwa anaumwa tu. Lakini napambana jezi nitaipata mpya na leo leo tu sababu muda bado.
leo leo. Ushajipanga tayari. Mimi nataka nikuulize, mimi nakuona na nyingine tofauti na mpya.
Yaani hapa kwanza na tiketi kwanza, nakimbia tiketi nimeshaipata, kwa hiyo napambana kwenye jezi.
Ushapata tiketi?
Nachukua jezi naingia uwanjani, muda bado.
Kwa hiyo umejipanga. Na labda unatarajia hapo baadaye kushuhudia kipi kikubwa zaidi katika siku hii ya leo?